Yes, yo. Ebana, hapo jana nilikuletea top 10 ya wasanii matajiri zaidi nchini Tanzania na namba 1 ilikuwa imeshikiliwa na mtu mzima Diamond Platnumz, huku namba 2 ikiwa imekamatiwa na Ali Kiba. Ebana, nadhani hii haipingwi ama haina ubishi kwamba Diamond Platnumz ni msanii tajiri zaidi nchini Tanzania kutokana na mali zake anazozimiliki ameziweka wazi zaidi, so kila mtu anaona kile ambacho Diamond Platnumz anacho: magari, majumba. Juzi kati hapo alitoka kuitambulisha Rolls Royce, gari ya kifahari kweli kweli hapa nchini Tanzania. Yes, sasa hivi sasa habari zilizotufikia ni kwamba Diamond Platnumz amekwisha nunua ndege yake private ama private jet, na ni swala la muda tu, muda wowote ndege hiyo itatua hapa Bongo. Kama wewe ni mfuatiliaji wa habari za burudani, basi ni juzi kati tu hapo Diamond aliojiwa na chombo cha habari cha kimataifa DW na kuthibitisha kuwa amenunua ndege yake binafsi ama private jet. Akataja lengo kuwa ni kile ambacho amekiita kuongeza thamani yake katika industry hii ya muziki. Na kama hicho alichokisema ni kweli, basi star huyo anatarajiwa kuwa msanii wa kwanza Bongo kumiliki ndege binafsi, huku akiungana na baadhi ya wasanii wengine wa Afrika. Hapa nawazungumzia wasanii wakubwa kabisa kama Cassper Nyovest, P Square, DJ Cuppy na Wizkid. Yes, bana, Mondi anatutoa kimasomaso kweli kweli, kwa sababu kumiliki private jet ama ndege binafsi si kitu kidogo aisee. Bwana. Japo watu ambao wanatunza mazingira ama taasisi za utunzaji wa mazingira zimekuwa zikipinga suala la wasanii kumiliki ndege binafsi ikiwa hawana safari nyingi za ulazima za kutumia ndege, kwa sababu wao wanadai kwamba umiliki wa ndege binafsi unachangia kwa kiwango kikubwa sana katika kuchafua anga. So wasanii wanatajwa kupaa na ndege mara nyingi zaidi kwa safari ambazo si lazima sana ilikuwa watumie ndege ama si lazima sana afanye safari hiyo, lakini anapaa tu. So wa mazingira wamepinga suala la wasanii kumiliki ndege kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini tukirejea kwa upande wa industry ya muziki ama kwa upande wa tasnia ya muziki, profile ya Diamond Platnumz inakuwa kwa kiwango kikubwa kutokana na kuonekana na vitu vya thamani. Ametambulisha Rolls Royce na hivi sasa amekwisha kuitambulisha ndege binafsi, so thamani ya Diamond Platnumz inapaa zaidi na zaidi. Lakini katika mahojiano na kipindi cha The Switch cha Wasafi FM, Diamond Platnumz alithibitisha kuwa atanunua ndege ambayo hivi sasa tayari amekwisha kuinunua, na akataja kuwa lengo ni kumrahisishia safari zake, maana kuna wakati anapata safari ghafla na kulazimika kukodisha ndege binafsi ambazo ni gharama kubwa kwelikweli. Sasa akizungumza na chombo kimoja cha habari, rubani kutoka shirika la ndege la Tanzania ni ATCL, Captain Brian Wamala, yeye alisema kuwa anachokifahamu kikubwa ni kwamba mtu huyo ananufaika kuwa mtu ambaye anamiliki ndege binafsi, kupanga tu safari zake mwenyewe. Yaani anachonufaika Diamond Platnumz ni kujipangia safari zake na muda wake wa kusafiri. Lakini sasa kikubwa ni kwamba anatakiwa kujipanga kwelikweli kwa upande wa uchumi, kwa sababu kumiliki ndege na kuendesha safari zako mwenyewe binafsi si kitu kidogo aisee, ni pesa nyingi sana. So Diamond anatakiwa ajipange kweli kweli. Rubani bana amenukuliwa akisema kwamba kikubwa ni inakuwa na urahisi wa safari, anakuwa hapangiwi muda, yeye mwenyewe anapanga muda wake wa safari. Ni kitu kikubwa kumiliki ndege binafsi, hasa kwa mtu mwenye safari nyingi za mbali, anakuwa anamiliki muda wake mwenyewe. Yes, na hizo ndo target za Diamond, ikiwa ni pamoja pia na kujiongezea thamani katika industry ya muziki. Sasa kuhusu uwezekano wa kuikodisha ndege hiyo, Captain Brian alisema kuwa ni biashara inayowezekana endapo atapata leseni ya kukodisha, huku akiongeza kuwa ataweza kusafiri hadi nje ya nchi ingawa gharama zake ni kubwa kwelikweli. Yes, na akitoa maoni yake kuhusiana na umiliki huo wa ndege kwa Diamond Platnumz, mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, Mr. Sugu ambaye pia ni msanii wa kwanza wa Bongo kumiliki gari aina ya Honda. Yeah bana amenukuliwa akisema kiukweli ni kitu kizuri, lakini maoni yangu nitatoa atakapokuja nayo. Nitakupa maoni chanya, ni kitu kizuri sana, lakini naomba nihifadhi maoni yangu mpaka pale itakapokamilika. Hayo ameyasema Sugu kwamba yeye atazungumza chochote endapo atashuhudia kwa macho yake mawili kwamba ndege hii hapa. So far tunaona kwamba kuna baadhi ya watu bado hawana imani ya moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz ameinunua ndege hiyo. Wengine wanahisi kwamba hizi zinaweza kuwa ni kiki ama nini. Lakini kikubwa ni kwamba Mondi mwenyewe amekwisha kuthibitisha kwamba amenunua private jet, yani ndege ya kwake binafsi kwa ajili ya kumrahisishia safari zake za hapa na pale. Mr. Sugu yeye anasema kwamba atazungumza chochote endapo ndege itatua Bongo. Sugu bwana ni mmiliki wa gari ya kwanza aina ya Honda hapa nchini Tanzania, ambapo gari hiyo alinunua mnamo mwaka 1999. So pia Sugu naye yumo bana katika historia, ameweka rekodi yake hiyo hapo, na Diamond Platnumz huyo hapa anakwenda kuweka rekodi ya kutambulisha ndege yake ya kwanza binafsi hapa nchini Tanzania. Hakuna msanii yeyote yule nchini Tanzania ambaye anamiliki ndege binafsi, so Diamond anakwenda kuwa ni msanii wa kwanza bana. Subscribe channel hii, mimi naitwa Charles Skills. Subscribe ili usipitwe na habari zote za burudani. Tuachie comment yako hapo chini, una maoni gani kuhusiana na mchongo wa Diamond Platnumz kutambulisha ndege yake mpya? Lakini ikumbukwe pia ukiachana na wasanii, kuna wacheza soka wa kulipwa Afrika waliokwenda kukipiga Ulaya kwa mafanikio makubwa sana, na wengi wao wamenunua ndege binafsi, wakiwemo marafiki wa Diamond. So hii kwake imekuwa ni kama inspiration. Hapa namzungumzia Samuel Eto'o pamoja na Didier Drogba. Lakini mtandao wa Driven Digital Marketing Agency YARD ambao ulifanya utafiti kuhusu mastaa wenye ndege binafsi wanavyozalisha gesi ya carbon dioxide iliwataja mastaa 10 wa Marekani wanaotumia zaidi usafiri wa ndege binafsi na kuchafua mazingira. So nilikujuza kwamba mastaa ama wasanii, watu maarufu ambao wanamiliki ndege binafsi wanashutumiwa na taasisi mbalimbali kwa uchafuzi wa hali ya hewa, na listi ambayo ilitoka kwa mastaa ambao wanaongoza zaidi kuchafua hali ya hewa kwa safari zisizokuwa za lazima ni pamoja na Taylor Swift, Floyd Mayweather, Jay-Z, A-Rod, Blake Shelton, Steven Spielberg, Kim Kardashian, Mark Wahlberg, Oprah pamoja na Travis Scott. Yes, bana, hiyo ndio listi ya mastaa ambao wanamiliki ndege na kushutumiwa kufanya safari nyingi zisizokuwa na ulazima. So sijui kama Diamond Platnumz naye pia atakwenda kuingia katika listi hii ama ni vipi? Yes, bana, wewe tuachie maoni yako. Je, una maoni gani kuhusiana na mchongo wa Diamond Platnumz kununua ndege binafsi? Ama na wewe unaungana na hawa watu ambao wanapambana kupigania mazingira na kudai kwamba huu ni uchafuzi tu wa hali ya hewa, hakuna haja ya wasanii kununua ndege bila sababu za msingi, kwa sababu wana magari mengi ya kifahari kama ndege nchi na ndege nyingi, so hakuna uhaba wa ndege. Kwa nini wasitumie ndege zilizopo hapa hapa ndani? Hiyo ndio hoja kuu ya msingi ambayo zinasimamia hizi taasisi za kutetea mazingira ambazo zinapingana na uchafuzi wa hali ya hewa, huku akidai kwamba mastaa wengi ndio wanaoongoza kwa uchafuzi wa mazingira kwa kutokana na kurusha ndege kwa safari nyingi zisizokuwa na ulazima. Okay, tuachie maoni yako hapo chini. Ibana, mimi naitwa Charles Skills. Subscribe channel here right now, comment pia, show love.